Tuambie mmeyapokeaje matokeo haya siku ya leo? Bara mwiko wameuvunja, wao hawajawafunga lakini suluhu mara mbili mfululizo mliwafunga hapa goli 1-1.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, namshukuru sana sana Mungu nikiwa kama balozi wa Client Care Tanzania Limited. Nimefarijika, nimefurahi, tumecheza na wakubwa wenzetu. Nafikiri leo ndo tumeanza mashindano ya African Football League. Mashindano kwenye ufunguzi yalikuwa mashindano mazuri, tumeona marais wengi wengi walikuwepo, wakina Wenger, wakina nani, rais wa Kafu mpaka rais wa FIFA. Kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi. Mimi ujue rais wa FIFA nilikuwa sijapata bahati ya kukutana naye uso kwa macho. Leo nimepata bahati, nimekutana naye, na hii kwa ajili ya Simba Sports. Kwa kweli nimemshukuru Mungu. Mchezo wa mpira una matokeo matatu na ndio robo finali. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kupata sare, lakini matokeo hayakuwa rafiki sana, lakini tumeambulia sare. Target yetu ilikuwa tupate matokeo ya ushindi, lakini Mwenyezi Mungu ametupa sare. Kwa hiyo aliyokula amekula, na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata kwa kweli.
Pengine shida ilikuwa wapi? Kwa sababu walianza kuwafunga, mkaja kipindi cha pili mkarudisha la kwanza, mkaongeza la pili, lakini ni kama walikuwa wanawazoea hivi, wakaongeza la pili na wao.
Unajua unapocheza na mkubwa mwenzako lazima ucheze kwa tahadhari. Kipindi cha pili mwishoni kabisa dakika za nyongeza wakapata goli. Kipindi cha pili kilipoanza anza tukapapalika papala papala nini na nini, tukapata na tukachomoa, wakaja nao tukapiga tena la pili, wakaja wakachomoa.
Kumbe mlipapalika.
So unajua lazima upambane kwa sababu tunacheza na wakubwa wenzetu, sio kwamba timu labda ya kubeza. Al Ahly ni timu kubwa sana sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Tulijitahidi, wachezaji wangu wamepambana, wamejituma kwa kadiri ya uwezo. Bahati kwa rafiki ndio hivyo, matokeo ndio tumepata suluhu, lakini target yetu ilikuwa tupate matokeo ya alama tatu, lakini hatukupata alama tatu, lakini ndio hivyo, bad luck. Tutajua tutajipanga vipi tunapokwenda kwao kwa Mwarabu, tutaenda kwa staili ya aina gani, lakini kwa leo matokeo ndo kama hayo, na bado nalinda ile slogan yangu kwamba Lupaso hatoki mtu. Mungu ametujalia hatujafungwa sina Mwarabu hapa. Sana sana tumepata sare, na kupata sare kwa timu kubwa kama ile Al Ahly sio masiala masiala. Tumejitahidi sana, nawapongeza sana wachezaji wangu, wapenzi na wanachama Simba Sports. Leo Lupaso tumetendea haki. Lupaso tumetendea haki, mashindano ni makubwa, tumeona jinsi ufunguzi wao ilikuwa kama mtoko fulani, yani kama ndio ulikuwa umekuja labda kama umedondoshwa tu puba, unaweza kuhisi labda wa huko Tanzania, labda uko si dunia gani, lakini tumeenjoy, tumefurahi, lakini ndio hivyo. Matokeo ya 2-2 na jamaa zetu, ndio game ilivyo, ndio game ilivyo.
Ni kama watani wanawacheka hivi baada ya kuona matokeo haya, na wao wanaye kwenye group stage ya Champions League.
Wao wataangalia kwa sababu wao watakutana nao na sisi tushakutana nao na tutaendelea tena kukutana nao. Kwa ubora wa Al Ahly nilivyowaona na nikiangalia watani, pamoja na kwamba mashindano ya kimataifa, watani wajipange, watani wajipange. Al Ahly sio timu ya kubeza, ina timu nzuri. Kama ukiangalia tagi ya leo kuna winga ule, wana winga wao yule Msauzi nafikiri, mjitahidi, alikuwa akikuruka lakini alikutana na ukuta wa Shoko Mzoba mashine pamoja na ambaye ni Che Malone Fondoh pamoja na Master Tackling. Uchezaji wao ulikuwa kama hao, mashavu ya kushoto na kulia ndio utafikiri ndio wao. Shavu la kulia alikuwa anaenda Paul Nonga Banka, shavu la kushoto alikuwa unamkuta naye Che Malone Fondoh. Yani paka kana kwamba mwenyewe akawa anaomba sabu, yani atolewe mapema, na kweli tumeona Kalaba naye vile vile kaomba sabu atolewe. Yani wachezaji wangu kwa kweli wamejitahidi kwa kadri ya uwezo. Tumecheza na timu moja kubwa sana sana barani Afrika, na ndio kweli inaonyesha hata pale ile nafasi tuliokuwa sisi ile ya saba sio ya nane nane hapa. Na wenzetu wa kwanza kwanza, so kwamba tumebatisha batisha, tumepambana kwa uwezo wetu, tumejionyesha, na maneno yangu yale bado yanazidi kuendelea pale pale ya kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi.
Sio kwa bahati mbaya.
Kwa mlichokifanya unaona ndo uwezo wenu umeishia hapo, hamwezi kutoboa kule Misri.
Hapana, hapana, hapana. Wachezaji wangu ukiangalia tumepata magoli magumu sana. Tumefunga magoli magumu sana. Alafu kuna mistake, unajua mpira ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumefanya mistake ndogo ndogo tumeadhibiwa. Lakini najua mwalimu wetu atajua jinsi ya kwenda kwenye mechi yetu ya marudiano, apange staili gani. Wanafungika. Mwarabu anafungika hata kwake, anafungika hata kwake. Tukijipanga kisawasawa, ina maana Mwarabu si pale pale itakuwa kwao, na ndio nyimbo yetu itaendelea pale pale, hawaamini macho yao. Tutaenda kuwapokea tu airport kwa furaha, kwa bashasha na imani kabisa.
Uwezo wa kuwafunga tunao, nia tunao, ni basi tu mistake mistake, yani makosa madogo madogo ambayo yanarekebishika, yanarekebishika mno.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Asante.